Hivi unakuta watu wanafungia vifungashio chips. Sasa wewe unapofunga chips kwenye kifungashio, kwanza unahatarisha afya yako wewe mwenyewe, kwa sababu zile plastiki ni kemikali, na sasa zile kemikali zinapokutana na joto la chips moja kwa moja, baada ya muda usije ukashangaa umekula chips kwenye vifungashio kwa mwaka mzima, baadaye unaugua kansa. Alafu unaanza kusema jamani, mimi Mungu hanipendi. Mungu hakupendi vipi wakati wewe mwenyewe mfumo wako wa maisha haukuwa na kujitunza? Kwa hiyo ndiyo maana tunaendelea kukemea watu wote wanaotumia vifungashio kwa ajili ya kufanyia shughuli ambazo hazikukusudiwa na serikali, waachane kabisa na matumizi ya hivyo vifungashio. Maji yaliyofungwa kwenye vimifuko walikuwa na vita vya kandoro pale, au kitu vifungashio viliachwa kwenye kanuni kwa makusudi tu kuwezesha yale mambo ya msingi. Kwa mfano, wewe unataka kuwa na mbolea. Mbolea ukiifunga kwenye ule mfuko ili ubora wake uendelee kuwepo, ni lazima ifungwe kwenye kitu ambacho hakuna hewa inayoingia na kufanya nini na kutoka. Kwa hiyo sasa ile mifuko ikishatumika, zile plastiki ukiziona mitaani, wale wanaotengeneza wameruhusiwa kwa sababu ya ubora wa ile bidhaa. Lakini kuna bidhaa zingine ambazo kwa kweli usipofunga kwenye plastiki zinaathirika. Bidhaa kwa mfano kama za nani hii, bidhaa zinazohusiana na kilimo au mimea, okay, au vitu vya viwandani. Kuna bidhaa ambazo ni za ujenzi, okay, ambazo usipozifunga kwenye plastiki zitaathirika. Ndio maana vifungashio vikawa vimeachwa. Kelele ni moja ya changamoto mpya ambazo zimeibuka kwa sababu ya teknolojia. Unajua zamani ilikuwa mtu ukitaka kupata sauti kubwa ulikuwa na lispika kama hii hapa. Yaani hili spika hapa ndio kidogo labda unaweza ukasema, lakini siku hizi unaweza ukakuta tu kachombo kadogo kama haka kanatoa sauti kubwa kama lispika lililokuwa zamani. Sasa hayo ni maendeleo ya teknolojia. Sasa matokeo yake ni kwamba hii teknolojia rahisi imefanya watu sasa wakawa na uwezo wa kununua vyombo ambavyo vinaweza vikapiga kelele kubwa bila kujua kwamba wanaathiri afya zao. Makelele yanaathiri afya kwa namna mbalimbali. Kwanza inaleta uziwi, lakini vile vile unasumbua watu ambao wanaumwa. Mtu anaweza ukapiga hapa akawa na ugonjwa wa moyo akaathirika. Lakini vile vile kuna watu ambao unakuta ni watoto wadogo, maumbile yao ni madogo. Ukiangalia watoto wachanga, zile ngoma za kwenye masikio sio kama ya mtu mzima kama mimi. Unapopiga sauti kubwa iliyopitiliza viwango, moja kwa moja unamwathiri yule mtoto. Alafu tunaanza kujiuliza kwa nini siku hizi tuna viziwi wengi. Hapana, viziwi wanakuwa wengi kwa sababu ya shughuli zile ambazo sisi wenyewe tumechangia. Na ndio maana kanuni imewekwa rasmi kuhakikisha kwamba kunakuwa na utaratibu kwamba watu wasizidi viwango kadhaa, desibeli 40 kwa upande wa mchana na desibeli 50 kwa upande wa mchana, desibeli 40 kwa upande wa usiku. Usipige kelele zinazozidi viwango ili jamii inayohusika isiathirike na shughuli unazozifanya. Mikakati sisi tunataka tuwafume kwanza watu ambao watakuwa chambo. Sasa watakao kuwa chambo hao ndio tutaenda kwa interview tena, wewe mwenyewe tutakuita, waandishi wa habari tutawaita, mtaongea nao hao ambao watakuwa ni chambo. Basi baada ya hapo tutakachoomba ni kwamba waandishi wa habari mtakapoanza kusikia kelele, hebu tuungeni mkono, kwa sababu hii kero ya jamii imekuwa kubwa katika ngazi zote, kuanzia ngazi za viongozi, mabalozi, mpaka kwenye nyumba za wakazi wa kawaida, mpaka kwa watoto wadogo. Sasa ifike mahali ambapo tumeelimisha vya kutosha. Vipindi zaidi ya 51 tumeweza kuviweka kwenye runinga kujaribu kuelimisha madhara ya kelele kwenye jamii. Lakini wananchi wengi wameelewa, lakini kuna wachache ambao ni wakaidi. Sasa kwa wale ambao ni wachache wakaidi, basi sheria ipo na kanuni ipo ambayo inaelezea adhabu gani ambazo watapaswa kupewa tutapokuja kuona kwamba wamevunja na kukiuka hizo sheria. Mikakati iko ya aina nyingi. Okay, mikakati mmojawapo ni elimu. Okay, hilo ndio kubwa kuliko yote. Okay, na katika hili la mkakati wa elimu, okay, tunajaribu kuelimisha wananchi waachane na ukataji wa miti hovyo, okay, ili waweze kutumia njia mbadala.
Lakini wakati huo huo tunaendelea kuhakikisha kwamba nishati mbadala ikiwa ni pamoja na majiko ya gesi rafiki